Baba husema atakuwa tu anakuamsha na unafanya nini? Unachapa neno. Bwana asifiwe. Hata yenye tunafanya hivi saa hizi ukienda Bishop, kumbe huwa anakaa anaweka live Embakasi, Soweto, makanisa zake zote huwa anaweka live akiangalia na anaona. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana, na nimeomba tu Mungu anipee neema, anipee neno na anitumie kama chombo cha kunena, kutoa hiyo maneno isiwe yangu bali itoke kwako. Bwana asifiwe. Na masaa kama hii Baba, naita uwepo wako upate kushuka mahali hapa siku ya leo, kwa vile ulisema yoyote anaponiita, yoyote anapopisha, utafungua Mungu wa milele. Baba, hii kanisa na ikabidhi mikononi mwako. Baba, hata watumishi wako Apostle na mamu wakitravel wanatumia gari yenye imeumbwa na wanadamu na wakabidhi mikononi mwako. Hata kurudi kwao Baba upate kuwa pamoja nao. Baba, kanisa zote za Kisima Kenya mzima na zikabidhi mikononi mwako. Baba, upate kutupa neema na tuwe watu wa kuongea neno moja, Mungu wa milele. Hata watoto wetu wa Sunday school na wakabidhi mikononi mwako pamoja na walimu wao, upate kuwaongezea wisdom in everything they do, Father. I thank you for everything. I thank you for being with us. I thank you for making us to be seen in such a day, because there are many people who wanted to see such a day but are unable. Others are sick, others are mourning, but we say thank you for this time, Lord. In Jesus' name I pray. Bwana asifiwe. Nataka kuangalia the key points in the book of Acts 3:2-6. Nani amepata? Mumeona ya kwamba vile nimesema, unaona mtu anatarajia vitu za dunia. Sasa zingine huwa tunaangalia Facebook, unasema ah, hii nyumba ni nzuri, una screenshot. Unasonga tena unaona hii gari ni nzuri, una screenshot. Yaani uko na imani ya kwamba ukuwe na nyumba kama hiyo, but bila matendo hautajenga hiyo nyumba, bila matendo hautafanya nini? Hautanunua hiyo gari. Sasa umeona yule mlemavu mwenye alikuwa anakaa katika lango la kuingia kanisani, kazi yake, imani yake ilikuwa ya kwamba mimi vile niko mlemavu hivi watanisaidia, watu watanihurumia. Najua kuna wengi hata ukienda kama town, ukienda wapi, wengine wanatembea wanagonga chini fimbo, ni vipofu, they are expecting money. Wanapata mtu mwingine amestation mahali permanent, hatokangi. Huyu mtu anapewa pesa daily, tuseme kama nini town katikati city center, akitime tu pale Kencom. Unajua Kencom ni wengi wanaenda kwa maofisi, hapo ni manoti, sio macoins. It was one day I was staying in Mathare, nikaenda town. Sasa gari ya kurudi Mathare sijui, napanda 23 ya kwenda Kangemi, narudishwa town, napanda 23 ya kukuja Jogoo Road. Sasa ndio nikarudi nikauliza, yaani nilikuwa najifanya sitaki kuuliza mtu. Njaa ikaniuma, nikapata huyo kiwete, nikasema huyu mtu si nilimuona Mathare siku nyingine, anarukanga na chuma, huyu mtu namjua. Na ako na wanawake more than 6. You know kitu yenye nilifanya, I had nothing but nilipeleka mkono na kuchota pesa. Unajua jamaa aliamka akanifuata, na sikumrudishia because mimi pia nilikuwa na shida, na yeye naye zikiingia hizo manoti anachukua akiingiza kwa nguo. Sasa ukiona huyu kiwete mwenye alikuwa amekaa katika lango, ndiye akakutana na kina Petero, alikuwa na expect apewe pesa, but Petero alimwambia, unaona watu wenye saizi watu wenye wanatembea na Ruto si wako na masuti, hata wengine hawataki kumwangalia, wanasimamanga hivi, mwenyewe aka anaongea wanasimama hivi. Sasa ukiona mtu kama huyo anasema tu hapa ni ngiri ama ni magiri niko napanda. So huyo kiwete alikuwa na expect pesa, but Peter akamwambia, sina fedha wala dhahabu ya kukupea, lakini kuna kitu chenye nitakupea. Sasa Akamwangalia akamwambia nitutazame. Kwa imani ya huyo mtu hakukataa. Alifanya vile Peter alimwambia, akamtazama hivi na akamuelezea, amuka na utembee. Sasa ukisoma hiyo kitabu mpaka chini utaona huyu mtu aliamuka, nguvu zikakuja kwa miguu. Unajua kama tuseme kama hii ugonjwa ya polio, Polio inafunja viungo zote, ndio mnaona watu wengine wanatembea miguu inaenda tu huko, yani afeel, but maybe yet alikuwa na hiyo ugonjwa kama hiyo, but alijaribu akafuata vile Peter amesema, niangalie, akamtazama, akamshika, akainuka. Naye kwa imani asema tu wacha nisimame. Hakusema wacha nijaribu, alisema wacha nisimame. Bila alisimama tu, nguvu zikakuja tu mara moja na akasimama. Kuingia akaingia, hakuenda mahali pengine, aliingia kanisani akaanza kurukaruka. Watu wengi wakashangaa, huyu mtu si ndio huwa anaomba hapo kwa mlango? Huyu Juliana si ndiye anaombanga hapo kwa mlango? Ni yeye kweli? Unajua many people wanaweza kutoroka waseme hapana, sio yeye. Na maybe katika hiyo hali yake yenye alikuwa, maybe hapo anaoga, maybe hapo anabadilisha manguo, lakini aliingia kanisani kuonyesha ya kwamba kama wakati na masaa kama hii, si tuko kwa Easter, Yesu amesulubishwa, amepigwa misumari, amefanyiwa, amedhihakiwa, amefanyiwa kila kitu, damu imetoka, machozi, kila kitu kwa ajili yetu. So in anything we are carrying in our hearts, tujue ya kwamba itoke Monday, kesho iwe imetoka kabisa kabisa. Kwa ile vitu zenye tulikuwa tunapitia zote, hata magonjwa, hata maneno yote yenye tulikuwa tunaongea yenye sio mazuri, iwe imetoka. So for this man, Yesu vile Peter alicommand, alisema amuka, amuka na uondoke katika jina la Yesu. Hiyo haikuwa ati ni Peter, alitumia katika jina la Yesu. And vile nimewaambia wale watu wenye wanatembea na rungu, hata mimi saa hii nikibadilishwa tu nipeleke kwa hiyo presentation, hamtaniona na hii nguo. Nitakuwa navaa yani fitting yenyewe. Ndio niko natembea na mguu na mkubwa. Hata hiyo mafuta yake nimetap. Nimetap. Na nikiongea hapo naongea kama serikali, siongei kama Juliana. Sasa hata huyo Peter aliongea kama mtu mwenye ako very close to Jesus. Ile mafuta yenye Jesus alikuwa nayo alimkawia, akacommand. Na mafuta yetu ni maombi. Maombi na kuomba msamaha, maombi na kunyenyekea, kurudi chini. Hata wewe mtoto akikwambia kitu, rudi chini, unyenyekee. Kwani huyu mtoto ameniambia? Lakini usimwambie wewe ni mtoto unaniambia nini? Tafakari na uangalie kama nilikuwa nimekosa, mtoto ameona. Wacha hata nimuombe msamaha. Because there are many people, watu kama sisi, mtu kama Peter, kijana wake akimwambia kitu, wewe ni mtoto utaniambia nini? Ama maybe huyu mtoto amekosa na amekuja amesema baba nisamee. Enda huko. Kwa nini huku kufanya hivi? Mtoto akiomba msamaha nyenyekea. All the for us nyenyekea, because it's just an example I'm giving you. One of us tuko naye hapo facility. Unajua kazi yetu tunafanya kwa community, sio kwa hospitali, kwa community. Sasa mimi nikikuja kukosana na shosh hapa kwa community nitakuwa nimeharibu. Nikienda pale facility tena nikosane na mtu huko nitakuwa nimeharibu. Sasa mnaona maana ya msamaha na kunyenyekea ni kuzuri. Inatakana kunyenyekea na kuomba msamaha. Na hii wakati tu ya Easter, hizi masiku tu zenye tumepewa tunasema ni holiday. Let us meditate to our Jesus Christ, to God, and at least have change in our life. Na ni kitu chenye tusiangalie material vile nilikuwa nasema hizi nini vitu kama pesa kama nini. Huyu Mungu unapomlilia na unapomuomba na uombe msamaha, kuna kitu kingine chenye atakupea chenye utakuwa unaangalia utasema hii kitu hata sifai kuwa nayo. Muone kama huyo mtu maybe alizaliwa akiwa kiwete, lakini alikuwa anaangalia watu akisema, ningekuwa na miguu yote nitembee, ningekuwa nimefanya kitu. Iko kwa ukiingia kwa YouTube, kwa hii nini, hii mambo ya mpira ya Waluhya hii, kuna kijana ako na mguu mmoja baba, akidance hiyo sukuti hiyo mguu mpaka anarusha chini, anazunguka hivi. Sasa angalia mtu akipata mguu ingine sasa, na wewe nao akisema piga makofi, unafanya tu hivi dance, na huyu ako na mguu mmoja lakini anajitupa mpaka huko, anajitupa mpaka huko, mpaka anaanguka chini, anafurahia. Sasa kuna vitu zingine zenye sisi wenyewe tunatakana kubadilika. Kama saa hii vile Yesu ameteswa msalabani, Enda tu wewe kama shosh ukae uangalie hizo. Hata kuna wengine wakiangalia hizo mapicha wanaruka. Wengine wakiangalia hizo mapicha vile alikuwa anapigwa anapigwa anapigwa, wanaanza kulia. Iko kama mwingine alikuja kuniambia ati mzee wangu alikuwa anaangalia vile Yesu anateswa, akaanza kulia. Sasa nikamwambia wewe umelewa, unalia nini? Akasema si umeona huyu jamaa vile ameteseka. Sasa mimi kama mimi vile hii mwili yangu iko nipigwe hivyo. Nikamwambia kuna kitu iko ndani yake, iko inachipuka ndani yake, vile ameona there is a change, he's going to change. Hata hiyo pombe yenye unasema anakunywa saa hizi saa 5, because alikuja kwangu akaniamsha saa 5 akaniambia tunamtafuta hatumuoni. Nikamwambia mtu atarudi kwa nyumba. Ndiye akasema hata jana imagine ati anaangalia TV anaanza kulia, ati analia na Yesu pia anamhurumia. Nikamwambia it's going to change. Asubuhi tu nilikuwa naamka nikienda kutafuta pesa mahali, akasema nilienda nikampata kwa nyumba. Na nikamwambia ulikuwa unalilia nini? Si wewe mwenyewe ndio uko unabomoa nyumba yako na mikono yako. Kwa sababu mimi nikienda sasa, ukienda kwa hiyo mwingine sasa kuchekelea, hata kupea angekupea advice yenye nimekupea. So there are some things yenye ukiangalia hii msalaba na uombe, hata ukikuja hapa, hata ukiwa huko, bora tu kanyage tu, uwepo tu iko tu kwa hiyo kinini, hiyo mlango, tazama tu hiyo msalaba, there will be a change in your life. Sasa wakati huu kama uko unaomba, inatakana uombe ndio tubadilike kwa kila kitu. Sasa hii these teachings teach us that God's provision goes beyond financial needs and can transform life. Huyu jamaa kama alikuwa kiwete hakuwa anatembea, sasa anaweza kwenda mjengo, anaweza kujiendea maji auzie watu, anaweza kufanya kazi na mikono yake na miguu yake, kwa sababu amefanya nini? Amebadilika. Ukienda kwa Matthew 3:6, 6:33 inasema seek first his kingdom and his righteousness and all things will be given unto you. Na vile nilikuwa nasema Peter hakusema kama Peter. Peter alisema kwa sababu alikuwa na mafuta ya Yesu ama ya Mungu, ndiye akasema amuka na utembee. So once you call upon his name, in Jesus name, everything will be, tuko pamoja. Sunday school, everything will be okay ama fine, si ndio? Itakuwa mzuri. Alafu hata ukienda kwa example ingine, ukienda kwa John 14:13, and I will do whatever you ask in my name, so that the Father may be glorified in the Son. Kila kitu ukiita kwa jina lake kitakuwa sawa kwa jina yake Yesu Kristo. And this man was ignored by many, but God saw him beyond. Huyu mtu niliwaambia alikuwa amedharauliwa na watu, lakini Mungu naye aliona huyu mtu akitoka hapa anaweza kuwa wa maana. Sasa mimi naweza kujidharau, sina masomo. Si mnaona sasa ukifanya advert, mtu anakuambia sasa hivi wako wanachukua prison, si ndio? Toa certificate ya form 4, sijui kama umeenda college, sijui kama umefanya nini. Lakini mimi Juliana sijasoma, lakini niko na ujuzi yangu, naweza kwenda tu hivi na nifanye. Kama mama mwingine ako City Hall class 6 na ana control kikundi hivi, anakuambia mimi sina kitu, lakini tu with being courageous and free. Alisema tu hii, aliambia tu Sakaja, hii kazi mimi nitafanya, nipe, nijaribu tu, hata kama miezi 2 usinipe mshahara. Imagine from here mpaka chief officer. Na chief officer ni pesa ngapi? 70. Wacha hii marupurupu yenye ametumwa ati enda Embakasi, enda angalie Embakasi takataka, wacha hizo. Sijui enda wapi, amepewa gari. Mtu anaenda mpaka na 200,000. 200,000. Hata wenye wanakujanga wanasema ati unapiga kelele, wanakuja na kitu wanapima hivi. Watakuwa wametumwa, anapiga picha anatuma, anasema saa nimefika, nimeona hiyo kanisa ama nimeona hapo mahali ama nimeona kwa hiyo bar ni pesa zinaingia. So wewe usikae ukijidharau ukisema ya kwamba mimi I'm very active. Si ati nitakuwa tunanyamaza na kuwa muoga. Example ingine ni kutoka kwa Psalms 146. The Lord gives sight to the blind and the Lord lifts up those who are bowed down. Mungu anaweza kupea yule mtu alikuwa kipofu akaona, na mwenye alikuwa chini akainuka. Tuseme you have nothing in your house, but he can send somebody, a destiny helper who can help you in a way. Ndio uone, unaona watu wengi wanatoa ushuhuda. Haki imagine nilienda tu kwa kanisa hata bila sadaka, lakini sikuamini. Jamaa nipigie tu simu, sikupatikana, Josi, sikupatikana. Kumbe alikuwa ananitafuta kwenda tu kurudi please call me. Akasema tu ni roho yangu imesema tu sitaki nikule kama uchakula. Mbona? Sasa kwa imani ukiwa wewe kama unajiweza tu give, give. Niliona mhubiri mwingine akasema, don't say you don't have money. Money you have. Hata ikiwa 10, give. And just give to somebody whom you don't know. It's just like huyo kiwete. Hata Peter hakuwa anamjua. Maybe Peter alikuwa anaenda tu vile rais anaendanga tu kwa makanisa. Sasa anaendanga tu kwa makanisa na sio kanisa yake. Alipea tu huyu mtu akafanya akaamka akatembea, na sio mtu mwenye alikuwa anajua. Just give to anybody. It's not a must that unatakana uangalie ati huyu mtu simjui, siwezi kumpea. Wao watu wenye tunapeananga town pesa tunawajua. Hao mapasta wenye tunatumanga kwa TV kwa imani yenyewe tunaangalia yenyewe, wacha nipeane, unamjua. Barikiwe sana Pastor Victor, kuja umalizie.
So mimi yangu ni kumshukuru tu Mungu. Nimebarikiwa na hiyo neno ya kwamba yani despite the fact that situations zenye tuko nazo, kwa Mungu it's just a thing. It's just a one second thing. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alizaliwa akiwa kiwete na akakuwa mkubwa akiwa kiwete. Hakutarajia ya kwamba atapona, lakini kwa sababu siku moja tu, wanayosema siku ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ilipofika, Biblia inasema aliweza kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo gani hili gumu ambalo unapitia na unaona haiwezekani? Ni lipi? Mwimbaji akaimba, jambo gani hili lililo gumu ambalo Mungu hawezi? Ni gani hilo? Wanasema liseme, litaje, litaje tu. Ni pesa, taja. Kama ni we ni mgonjwa, taja. That's why Christ amekufa kwa ajili yetu. Anasema liseme, yani liseme, litaje, litaje tu. Most of the time tunakufa na shida zetu kwa sababu we are not ready to speak out. Just speak out na Mungu wetu atafanya nini? Atatimiza. Bwana Yesu asifiwe. He has given us an opportunity just to say, tuseme tu jambo. Bwana Yesu asifiwe. So today you are invited. If you have any need, any concerns about your life, about situations, wengine wetu hatuna kazi, tunajua kama huyu kiwete wa miaka aliweza kutembea, ni lipi hili Bwana Yesu asiloliweza? Bwana Yesu asifiwe. So as we commemorate the rising of Jesus, anasema atatuachia, ataachilia Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu hakuachiliwa tu hivyo, alisema muende mkaketi katika chumba. Wanasema walienda wakaketi katika chumba cha juu, na walipokuwa wametulia mahali pale, Roho wa Mungu aliachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Huenda God is ready to bless us, but we are very busy. Hatutulii. Sasa akiangalia hautulii, pia yeye anakupea time until utulie. So wote tuingie katika chumba chetu, tutulie na tuite Roho Mtakatifu ashuke akamilishe.
Yale yenye Mungu alikusudia. Bwana Yesu asifiwe. So tujipe moyo, safari ya wokovu si rahisi, lakini Biblia inatuashua ya kwamba he is with us and he will never forsake us. Bwana Yesu asifiwe. He has given a high price because of us. That one shows sisi ni watu wa maana sana. Kuna wimbo naimbanga, mimi ni wa maana sana, hiyo naipenda ingawa sijui vizuri. Yaani sisi ni wa maana, wa maana, yani ikisiki hata nikiwa I'm at a lowest moment, whenever I feel, I think of that song, inasema sisi ni wa maana, yani VIP, yani Mungu aliona tuwekwe mbele, mwanawe afe kwa ajili yetu. Who is like me? So let us utilize that time God has given us. Sisi ni watu wa maana sana mbele za Mungu. Tusiwe kama yani watu wa kujidunisha, unasema who am I? Sijui nini. Unaona mtu kama Jeremiah, when he was ready to be sent, alisema ni I'm just but a boy. Lakini akasema it's you that I've chosen. Akagusa kinywa chake na kaa la moto. Alienda akafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Musa alikuwa anatumwa, akasema I'm a stammerer, I cannot speak. Akasema you will not go alone, nitakupea your brother muende na yeye. Na katika hiyo mission yote ya kuokoa wana wa Israeli, hatuoni mahali ndugu yake aliongea, ni yeye tu na hiyo stammering, na Mungu alitenda. Bwana Yesu asifiwe. So tusijidunishe. This is the highest time we have to celebrate knowing that we mean something in the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. So tujipe moyo na yani let us give God a chance in our life. Let us speak out. Kama kuna vile Julian amesema hata sengenya tena, kumaanisha alikuwa na ka weakness, lakini because amerealize, amesema is a turn back. Bwana Yesu asifiwe. So everybody speak to yourself. Ujiulize ni nini hii sana inafanya yani uendi sambamba na njia za Mungu. Because anasema mkikaa katika njia zangu, yeye atatenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema anajibu zaidi ya vile tunavyoomba. Wewe unaomba tu Mungu, nataka nyumba, nataka nyumba, anakupea boma. Oh, nataka sijui nini, anakupea excess. So ukiomba pesa anakupea mali, na wewe ulikuwa unataka pesa. Sasa mali hizi zote zinaleta hizo mapesa. So kumaanisha let us yield ourselves in the grace of God. Anapo tuita tuitike. When it's time to worship God, aki tafadhali tujaribu. Hii mambo ya kukuja church late, wanasema kuna wakati Yesu alijitenga na wanafunzi wake, alienda mapema sana kwenda kuabudu. So it's better even you, afadhali ukuje morning service unyakue hizo baraka za asubuhi, alafu uende ufanye vitu zingine second service, wenye watakuja tutaendelea. So tujipe tu moyo, let us, yani tujikakamue, tuseme tu by saa 2 latest niko church, na Mungu atatubariki, kwa maana anasema wale wanaokaa ndani yake naye atakaa ndani yake, nao watazaa zaidi. Hiyo shida yenye inatuwekaweka kwa nyumba, Mungu ataondoa, kwa sababu tuko ndani yake na yeye ako ndani yetu. Tukikuja huko nyuma anabaki akipanga na mambo itakuwa sawa. Let us support our parents. Wakikuja hapo wapate tumeendelea mpaka yani waingie tu in that flow. Sisi ndiye hatu realize what is here. Kuna wageni tu wanakuja, anasema vile nilifika tu kwa mlango niliona tu nimeanza kubarikiwa. Imagine, na sisi wenyeji hatuoni. Tusiwe kama wanafunzi wa Yesu. Walitembea na yeye miaka mingi sana, lakini walipokuwa wanaona miujiza pia hao wanashangaa. Kwa nini umefanya, imekuwaje, unaomba aje? Na wametembea na yeye. So tujifunze, let us read the word of God, let us put into practice, na Mungu wetu atatubariki. Bwana Yesu asifiwe. So Bwana Yesu asifiwe. So as I finish, yani hii verse yenye imesomwa Acts 3:2-6 inatuambia ya kwamba mostly ina dwell about the power of God, yani nguvu katika Mungu. Anyway, when you call upon his name, yeye anashuka anatenda. Because katika Biblia tunaona majina za Mungu mingi sana. Wanasema Jehova Jireh, yani huyu Mungu ambaye ni mpeanaji. So when you are in lack, call on Jireh. Jireh will give you anything you need. Bwana Yesu asifiwe. Once you believe, don't pray like Pharisees. Pharisees, they were just standing praying without meaning. They speak many words, lakini hawakubaliani na hayo maneno. Lakini you can speak just little things. Ukiamini kwa roho na atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. So nguvu katika jina la Yesu inafanya miujiza. Tunaona kipofu kiwete alitembea. Hapo tunaposoma vipofu waliona, waukoma walipona. Kwa nini? Nguvu ya jina la Yesu. Anasema call unto me. Tunapomuita in any situation, Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Also tunaona pia kuna transformation of lives. When we call upon the name of God, tunabadilishwa. Tunaimba tu tabadilishwa tufanane naye. Once we go along the way of God, tutabadilishwa. Lakini tunapotembea leo, mimi si baridi, kesho mimi ni moto. Imagine anakaa tu anatungojea. The time you will align yourself na neno la Mungu, anashuka na anatenda. Bwana Yesu asifiwe. So let us be encouraged in the word of God. Bwana Yesu asifiwe. So ninapomalizia, wacha tuangalie in Romans 11. Mtu anisomee kutoka Romans 11 verse 1 to kuendelea mpaka 10 hapo. Yesu asifiwe. Hapa Biblia inatufunza tunapoendelea na hilo neno ya kwamba it is by grace. Hata ilikuwa tu ni neema huyu kiwete akatembea. Si katika hiyo mji labda hakuwa kiwete moja, walikuwa wengi, but why mmoja tu? Ni neema. Bwana Yesu asifiwe. So most of times tunaweza kuwa unaona tu mtu Mungu anakuinua, unaanza kujipiga kifua. Hapana, ni kwa neema, because there are many people wenye wangepewa hiyo nafasi yako, lakini wamefanya nini? Hawajapewa, umepata. So ukipata furahia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii neno la Mungu linatuambia kwamba it is just by grace, not by works. Sisi tuko tu hai, tunaweza omba, tunaweza fanya chenye tunafanya, it is just by grace. So tusijipige kifua ama usifike mahali useme without me in Kisima it cannot go anywhere. No, God anasema ukimuondokea anaweza inua hata mawe. So tukikuja katika uwepo wa Bwana, let us humble ourselves. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tena inatuambia stay humble knowing we are saved by grace. Bwana Yesu asifiwe. Tukue wanyenyekevu. Because katika mstari wa 6 hapa inasema kama si kwa neema huenda tungeokolewa. Ni kwa neema tu. Yaani Mungu alituhurumia na akaona ni vema aweze kutuokoa. Also to be encouraged that God faithfulness does not fail even when people fall away. So unaona neema ya Yesu haiwezi kumuondokea mtu. Hata aondoke, akuwa ameokoka, arudi nyuma, afanye vituko, Biblia inasema bado neema iko. Anasema for a righteous man, unaweza anguka mara ngapi? 7. Lakini utaamka, you dust off then you continue. Bwana Yesu asifiwe. So ni neema tu inatuweka Hai, tunaweza muabudu, tunaweza amuka, tunaweza enda kazi, whatever we have, it is just by grace. So watu wengine wanaweza kaa mahali, tusikuwe kama yule a rich fool mwenye alikaa akavuna chakula akajaza store, akasema moyo wangu sasa tulia, ule na unywe. Akaletewa neno aje, wewe mpumbavu, siku hii by the end of the day maisha yako haiko, na akafa na akaacha. So tunapotajirika, tunapopokea, Mungu anapotutumia, labda niko na gift kanisani yenye mtu hana, nisiringe, hiyo tu is just by grace. Maybe God nikijaribu tu kukua na kiburi, anaondoa anapea mwingine, na si vizuri. So let us also do everything by the grace of God to help one another. Bwana Yesu asifiwe. So hii teachings tunapoisoma in Romans 11 verse 1 to 10 inatuencourage tu tukue waaminifu kama wana wa Israeli walitenda maajabu. Tunaona ametuma Musa, amewaokoa, amewatoa Misri, amewaleta. Bado tu in the wilderness they were complaining. Hata sisi Mungu amekupea chakula, unarudi kusema hata hii haina nyama. Leo akikupea nyama utasema ningepata kuku. Kesho kutwa akikupea kuku unasema hata samaki ingekuwa mzuri. Instead ya kusema Mungu asante kwa hii sukuma na ugali. Juu kuna wenye hawana. Niliangalia kwa TV nikaona wengine wanachemsha mizizi ili itoke sumu wa kule. Mpaka nikauliza Mungu, kumbe hii sukuma ni nyama kwangu, kwa sababu kuna mwenye anatamani. So let us be contented na kile kidogo Mungu ametupea. Usiseme tu leo wamekwambia kanisani tunaenda kutoa, unasema hii 50 bob peke yake. Kama ni 50 toa 10, wale leta 10, kula hiyo 40. Mungu anapoona ataona huyu mtoto wangu alitaka kutoa lakini hakukuwa nayo, ama mahitaji ilikuwa, lakini amenipea. Lakini tukikuwa wachoyo, unaona like mtoto umeenda safari, umetembea, umenunua kitu, umemletea. Ukishampea akianza kukula, ukimuomba anakunyima. Ajui hii kitu ulikuwa nayo, ungekulia huko njiani hangepata. Lakini hafikirii hivyo, anaona unamnyanyasa, lakini hajui. Sasa sisi tumekuwa hivyo, tunapoomba Mungu anatubariki, akitupea, akiitisha 10% tunaanza kusema hapana. Kwanza 10% of 10,000, 1,000 yote. Hiyo 1,000 ningenunua, ningefanya, kesho hii kazi ikiisha hauna hiyo 10,000. Hiyo hata 1,000 yenye ulimnyima hauna, utafanya aje? So tuombe tu neema ya Yesu, kwa sababu alituokoa kwa neema, tena atufunze tu kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Tukue watu watiifu. Bwana Yesu asifiwe. Also it is an example of Elijah. Anasema, Mungu, mimi peke yangu ndio nimebaki, na tena hao watu wanataka fanye nini? Kuniua. Mungu akamjibu akamwambia, you are not the only one. Niko na watu 7,000. Elijah akashangaa, 7,000 wako wapi? Na nimeona ni mimi nakimbizwa. So in the house of God unaweza ona I'm the most righteous. Mimi tu ndio nimeokoka, au wengine hapana. Lakini Mungu anapoangalia anaona there are remnants. Kuna watu wake wamebakia hapo wanamwabudu, ingawa hawaongei. Huwezi ukajua mtu anaabudu mtu aje. So Elijah, Mungu akamwambia, no, you are not the only one. I have 7,000. Kwa nini? Kwa neema. Kuna wale bado wananiabudu. Sasa hiyo inatuonyesha nini? Sisi wote ni watu wa maana mbele za Bwana. There is nobody who is greater than anybody. Hata Yesu mwenyewe alisema hata yeye si wa maana sana isipokuwa Mungu aliye mbinguni. So who am I to judge somebody? Mimi nianze kusema oh, fulani sijui amefanya, who am I? I'm also, because the Bible inatuambia don't judge ili usikue, yani usihukumu ili ukahukumiwe. By judging you, God will judge me. Sasa nani atapokea hukumu yenye iko kali? Wewe mimi nakujaji sina nguvu, lakini.
Itakuwa very bad. So let us love one another and hold one another. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Biblia inatuambia Elijah thought that he was alone, but God preserved 7,000 faithful ones. Unaona, kwa macho yetu tunadanganywa, lakini kwa Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Also anasema God always preserves remnants. Sisi wewe tu labda hata huna uwezo, lakini ukiamka tu asubuhi unasemanga, Mungu, mimi niko na wewe, na mimi naomba maombi mingi. Sisi wote we are same. Sasa mimi nikianza kusema hata fulani hajui kuomba, who am I? I don't have that capacity to start judging people. Bwana Yesu asifiwe. Also in that passage tunasoma ya kwamba the presence of remnants by grace. Yaani tuko tu kwa sababu ya neema. Tukihesabiwa tunasema, Baba, ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, uniandike katika kitabu cha uzima. Lakini ndio, yani niko tu hapo, lakini anasema atatubeba. In our weaknesses he makes us strong. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, tukifika mahali tuseme like we are tumefika mwisho, anasema yeye ndio mwanzo wake unaanza. So mwisho wa knowledge yetu ni mwanzo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Just ni kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. He says remnants still exist today, chosen by grace, not by works. Grace and work cannot mix. They are opposite basis for salvation. Unaona? Yaani hizo ni vitu zingine ati grace na works. Ama mimi ndio nafanya mazuri kama yule Farasi. Si alikuwa anaambia Yesu, Yesu afadhali mimi huwa naomba mara ngapi sijui kwa siku, anasimama in the corner of street. Lakini tuliona Zakayo anafanya nini? Yeye ni mtenda dhambi, mtoza ushuru, amekula pesa za watu, anamenyanyaza hata wajane, lakini alifanya nini? Alisema wacha ni nyenyekee. Na si alienda akaomba msamaha. Na Mungu alifanya nini? Alienda, hakuenda kwa Farasi mwenye alijiona mimi ni msafi. Alienda kwa mwenye dhambi. Na alipofika pale Biblia inasema walikula naye, naye akala pamoja na Yesu. Lakini yule labda yule alikuwa mtakatifu sana, hakumuona, lakini alienda wapi? Kwa mwenye dhambi. So let us acknowledge our weaknesses, let us acknowledge our faults, makosa yetu, ili tukaribishe huyu Yesu aweze kutukomboa. Bwana Yesu asifiwe. So as we finish, also Biblia inatuambia Israel as a whole failed to obtain what they sought. The elect remnants obtained, the rest were hardened. Unaona, the remnants wale walikuwa tu wanamlilia Mungu, Mungu, mimi nimetenda dhambi, niokoe. Waliweza kupokea nini? Uzima. Lakini wale walikuwa wanasema, we are right, we are just waiting for that day to come, Yesu atuchukue. Maybe hawako tu, because Yesu mwenyewe anasema hakuna aliye msafi. Naweza angalia tu hii microphone nikumbuke, singekuwa kwangu kwa nyumba, ningekuwa, unaona nimetenda dhambi. Unaona tu mtu anapita unatamani hiyo kiatu, hiyo ni dhambi tayari. Yani it's not by speaking. So sisi ni tukae katika madhabahu ya toba kila wakati. Kwa nini Yesu akaambia Daudi ya kwamba you are the man after my own heart? Kwa sababu alikuwa ana acknowledge makosa. Kama mimi nimekukosea na acknowledge, nisikane. Ukikuja kwangu useme ulinikosea, nasema dada yangu nilikukosea. Lakini unakuja nilikukosea na nasema mimi sikukukosea. Let us acknowledge our faults so that God may have mercy upon us. Bwana Yesu asifiwe. So these remnants labda hawakuwa wametenda mazuri, lakini they had a heart of acknowledgement. Bwana Yesu asifiwe. Vile huyu nini, niseme huyu a crippled man, yeye alikuwa tu na imani tu juu alikaa hapo, aliona watu wakiabudu, but lengo yake ilikuwa kando sana, lakini wakati alirejea na akaconcentrate, because walimwambia look direct to me, na Alikuwa anafikiria hizi worldly things, lakini walimwambia nitazame, naye akatazama na akapata uponyaji. Yesu sahii ameinuliwa, tuweze kumtazama tupone. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ako hapa free of charge. It is just our attention peke yake ndio inahitajika na tutapona. Bwana Yesu asifiwe. So mwimbaji akaimba, Bwana Yesu ameinuliwa, mtazame. Bwana Yesu ameinuliwa, mtazame, utapona. Hivyo tumtazame tu, yani we have been given. Biblia inatuambia everything was settled at the cross. Akasema it is finished. So it is us to activate. Iko kama pesa uliwekewa kwa account. Saa hizi tuko na watoto. Mtoto anazaliwa, unaanza kumwekea pesa, unamwekea, alafu akishakuwa mkubwa unampea hiyo ATM. Unamwambia sasa hii account ni yako. Shida yake itakuwa gani? Asipoiactivate hizo pesa hatapata, zitakaa tu. So it is us. There are many things God has put in bank for us. How are we going to activate these blessings? It is just by worshiping Him, by humbling ourselves, by yani kutujiachilia mbele za Bwana, atutumie jinsi apendavyo, kwa sababu mapenzi yake ndiyo tunahitaji. Because anasema seek ye the kingdom of God first and its righteousness. Unajua watu wengine wanasemanga seek God first, seek God first and all will be added. It cannot be added kama haumtambui kwa righteousness. Tunaruka hii jina righteousness and it carries a lot of weight. Tukimwabudu kwa ukweli na tukijitolea, yote yenye tutazidishiwa. Lakini wewe unaweza kuwa unamwabudu tu, lakini umeondoa righteousness. Kwa utakatifu umetoa, hatutapata. Ndio naona tunatoil. We will be like children of Israel. The journey of 3 days iliwachukua 40 years. Kwa nini? There are things that they were not aligned by God. Hawakuwa in the yani kwa mipangilio ya Mungu. Mungu anasema fanya hivi, wewe umefanya hivi. Anakupostpone. Anasema come and pray, ukuji kuomba, anapostpone. Sasa wewe utashindwa, kwani hizi delays ni za nini? It is us ndio tunasababisha delay, kwa sababu anasema kama Sunday ni siku ya kuniabudu, tunakuja vile tunataka. Anasema oh, I was to release this, let me postpone. Anaweka kando. Anasema Tuesday lazima walisema watakuja wafanye nini fellowship in the evening, ukuji, ana postpone. Sasa wewe utaona tu vitu zina delay, lakini anasema hearken unto me, na yeye naye atafanya nini? Atakukaribia. Bwana Yesu asifiwe. So when you are not, yani kama hata yuko karibu, wherever you are, hata kwa nyumba ujue hii ni masaa yetu ya maombi. Piga magoti kwa nyumba yako juu hautaweza kufika. Omba ili tukue in same spirit. Wenye tuko hapa, wenye mko kwa nyumba, tukue in the same spirit. Lakini tukiignore, vitu zetu zinaenda zikidelay zikidelay. Lakini tukikuja, tukuje tu tukae mbele za Bwana. It's not by praying. Unaweza kuja tu ukae na usikize neno la Mungu. Yaani usikize tu Mungu a minister to you. Unaweza kaa tu hapo uone tu mawazo yako, unakuja tu unakuta roho yako iko sawa, unatoka hapo umebarikiwa. Na hujaomba na hujaimba, just sitting in the presence of God. Bwana Yesu asifiwe. So tusijidharau ama tujidunishe. Mungu wetu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. He could not give the only begotten son for free, bali alitupea akijua kuna uzima wa milele ambaye imeambatana mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. So tujipe nguvu, tuombeane, tupendane. Imagine basi kwa upendo, kama Yesu mwenyewe ametupenda na sisi hatupendani, tunataka nini? Tupendane tu. Kama nimekukosea, come address me, niambie hapa, nami nitatubu. Unaona kama there are people who are very crazy, huwezi muapproach. Ukimuapproach utaleta shida. Tunaposoma katika Biblia tunapata Daudi Alipochukua bibi ya Uriah, Bathsheba, alafu Uria akauliwa. Sasa wakaona watu wote wanaogopa huyu, huyu ni is a king, we cannot approach him. But a certain man, Mungu akampea ujasiri na akaenda kwake na akasema long live the king. Akasema welcome, akakaa na akaanza kumpea kama story, akasema mfalme, nimekuja kukuelezea kitu na sijui utaichukulia aje. Akamwambia nieleze. Akasema kuna mtu tajiri akona kondoo, akona mali mingi sana, lakini wageni walipokuja kwake akaenda akachukua kondoo tu moja yenye ilikuwa ya maskini akachinjia wageni wake. Sasa mtu kama huyu alifanya vizuri kweli? Akasema who is that man? Who is that person? Niambie saa hii mtu kama huyu anadeserve nini kukufa? Akamwambia long live king, ni wewe. Akamwambia how? Akamwambia Bathsheba. Umechukua tu, wewe uko na wanawake wengi, mbona ukachukua tu mke wa mtu? Imagine in this life lazima tukue, tuombe Mungu atupee mtu mmoja mwenye atakuwa na ujasiri wa kutucorrect. Lakini every time ukisema Milly ni mzuri mzuri, how will I know? Nikifanya makosa, come correct me. Tukikorektiana mbinguni tunaingia. Lakini tukisema huyu ni mzuri tu ni mzuri, kila mtu ako na sides mbili. So hata coin iko na side mbili. Sasa huku naweza kuwa mzuri, huku mimi ni mbaya. Hiyo ubaya ndio tunataka tuondoe ili tuweze kukubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. So tuombe Mungu atupee watu wa ujasiri katika njia za Bwana ili tukorektiane, tufike siku ya mwisho tusiaibike, kwa sababu atasema kila kiumbe kitamuona. Imagine watu wote wako hapa alafu waniambie wewe ulihubiri na wewe ulikuwa msherati, na nyinyi mliona na mkuniambia. Unaona Biblia inatuambia kuna wakati mtu anafunikwanga akili yake, haezi fikiria. So that time come in, niambie kama vile Daudi aliambiwa, si alitubu? Ndiposa Mungu kuonyesha alimsamehea nini the heir of Bathsheba ndiye alikuja kujengea Mungu nini nyumba. Kwa nini? Tusameheane na tukorektiane. Usinione tu unasema wacha aende agonge ukuta watu wajue. Hapana, tufichane. Ukiona mtu anaenda vibaya mwambie. Ukiona njia zake si mzuri mwambie. Ndio atakasirika, lakini akienda kukaa chini atakumbuka kweli dada yangu aliniambia ama ndugu yangu aliniambia, na atabadilika. Tusiwe tu watu wa kufurahia wakati mambo mabaya yanatendeka. Hapana. Let us also tusaidiane kwa mambo mazuri. Nikiona nimekucorrect na umerudi katika njia ya Bwana nafurahi, kwa sababu hapo ndio Mungu anapenda. Bwana Yesu asifiwe. So mbarikiwe sana na tujitie nguvu katika wokovu. Tushikane mikono. Ukiona uko chini, reach out. Ambia mtu hata mmoja atafanya nini, tutaomba na Mungu atatutia nguvu ili tuweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana. Yesu, asante kwa masaa haya, asante kwa utukufu wako, asante kwa kunena na mioyo zetu. Asante Bwana kwa kutufikisha masaa haya. E Bwana, ni kwa neema tu tuko hai siku ya leo, ni kwa neema Mungu wa majeshi tumeona hii siku, ni kwa neema tu tunapumua Mfalme. Kuna wengi mahospitalini Bwana, they cannot even breathe, King of Glory, but we are here, we are very well, O God. We pray that you may have your way. There is none like you, O God. Help us, Lord, that we may be the remnants that you are talking about. Lord, forgive us and lead our way, Jehovah God. Do not leave us to go astray, Jehovah God. Wewe ndiye mchungaji wetu Bwana. Baba, ukaweze kutuongoza katika njia zako, e Bwana. Na hata Bwana katika majani mabichi Yesu ukaweze kutulaza. Nasi Bwana tutafurahia, kwa maana wewe ni Mungu usiyebadilika Jehova. Ukasema neno lako, it's forever settled in heaven. Lord, it's us that we are not taking further initiative, O God.
Help us, Lord. Talk to us each and every time that we may not leave your presence, O God. Thank you for this day. Thank you for everybody who is here, Jehovah God. Thank you for our parents wherever they are, O God. I know, Lord, you are together with them. Lord, we pray for them as they plan to come back, O God. We pray for journey mercies. We come against every demonic attacks on the road, Lord, causing accidents. We come against in the mighty name of Jesus Christ. Lord, we bless everybody who is traveling with a safe journey, Jehovah Father. May you go ahead of them, King of Glory. Father, we trust in you for everything or for every need that we have. Father, we believe that you are going to do it for us, Jehovah God. Ever since, Lord, you loved us before even we knew you. When you loved us while we were sinners, O God. Father, we thank you because you have forgiven us and you have given us chance, Lord, to serve you. Thank you, Lord, as we serve you, Jehovah God. May you continue teaching us, King of Glory. May you continue enlightening us, King of Glory. Father, we thank you. There is none like you. We pray for our youths. We pray for our women. We pray for our men in this congregation. We pray for our children in Sunday school, oh God, that Father, let them look upon you, King of Glory. There is none like you, Jehovah. Asante Bwana kwa maana umetenda, kwa maana umesema ni wewe tu Bwana, hatuna mwingine wa kukimbilia Bwana. Ndiposa tunanyenyekea tukiliitia jina lako. Ee Yesu, tunakushukuru Baba. Tunapoendelea tunahitaji uwepo wako, ukaenende pamoja nasi katika kazi zetu, katika nyumba zetu. Ee Bwana Baba, tunaomba ukazidi kutufunza neno lako, ili Bwana tukaweze kutangaza hata huko nje, ee Bwana, wasiokujua wakujue na wapeane maisha yao, ee Bwana, kwako, na sifa na utukufu zikakurudia. Asante kwa neema, asante kwa kibali, asante kwa ukuu wako, na ni katika jina la Yesu aliye Kristo na mwombezi wetu.